Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukakuwa na madeni ya bilioni 30 haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We are going to prosecute them because it is criminal to steal money meant for patients.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kama kuna waziri ambaye sasa hivi yupo taabani ni waziri wa afya Aden Duale, kwa sababu mara mingi amekuwa akikosolewa kuhusiana na ili swala la SHA baada ya kubainika kwamba kuna ufisadi ambao unaendelea ndani ya Wizara ya Afya. Visa vingi vimekuwa vikiripotiwa, kuna hospitali bandia ambazo zimekuwa zikiripotiwa kutokea hapa nchini Kenya, na hizo hospitali, watazamaji wangu, zimekuwa zikipokea kiwango fulani cha pesa, zimekuwa zikipokea mabilioni ya pesa, na sasa viongozi wa bunge wanamtaka huyu waziri wa afya Mheshimiwa Aden Duale aweze kuwajibika, aweze kujiuzulu, kwa sababu inaonekana yeye ni mmoja ya mawaziri ambao wameshindwa kutekeleza kazi zao vile ambavyo inafaa. Kwa upande mwingine, naye William Samoei Ruto anaendelea kutilia mkazo ya kwamba atakuwa anakabiliana na wafisadi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, awe ni mbunge, awe ni gavana, awe ni waziri. Sasa hivi William Samoei Ruto tayari ametengeneza team, multi-agency team ambayo itakuwa inapambana na ufisadi hapa nchini Kenya. Lakini kadri William Samoei Ruto anavyozidi kupambana na ufisadi, inaonekana kuna baadhi ya viongozi ambao hataki kuwachukulia hatua, licha na kuwa mambo mengine yako hadharani, yanaonekana kabisa kuna upungufu ambao uko ndani ya Wizara ya Afya. Kuna visa kadhaa vya ufisadi ambavyo vimekuwa vikiripotiwa, pesa ambazo zinastahili kumsaidia mgonjwa wa kawaida zinapotelea mikononi mwa baadhi ya viongozi. Waziri wa afya huyu Aden Duale kwa upande mwingine naye anazidi kujitetea kuhusiana na ili swala la SHA na kuendelea kuahidi Wakenya kwamba atakuwa analainisha mambo ya afya. Huyu waziri, watazamaji wangu, amezunguka katika wizara kadhaa ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto, na katika zile wizara zote ambazo amekuwa akifanya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, amekuwa akitolewa na kupelekwa katika wizara nyingine. Alianza kama waziri wa Ministry of Defense, akatolewa hapo akapelekwa kwa Forest, akatolewa hapo, sasa hivi yupo kwa afya. Na sasa hapa mambo ndio yanaonekana kuwa yeye visa vya ufisadi zinazidi kuripotiwa akiwa anaongoza ile wizara ya afya. William Samoei Ruto alisema atakuwa anachukulia hatua viongozi ambao ni wafisadi, atakuwa anawakamata, lakini mbona kuna viongozi ambao anakawia kuwachukulia hatua? Na kwa upande mwingine aliwaambia wabunge ya kwamba atakuwa anawakamata wabunge ambao ni wafisadi, wabunge ambao wamekuwa wakiitisha pesa ili waweze kupitisha baadhi ya miswada pale kwenye bunge la kitaifa. Wabunge kutoka kwenye upande wa ODM, watazamaji wangu, sasa hivi wanamuomba huyu waziri wa afya Aden Duale aweze kujiuzulu kwa sababu ya hivi visa vya ufisadi ambavyo vinaripotiwa ndani ya wizara ya afya. Pia vile vile aliyekuwa jaji mkuu hapa nchini Kenya David Maraga aliweza kuexpose na kumkosoa Aden Duale kwa hivi visa vya ufisadi ambavyo vinazidi kushuhudiwa ndani ya wizara ya afya. Mtazamaji wangu, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Aden Duale, kutoka kwa William Samoei Ruto pia kuhusiana na ili swala la SHA na vile ambavyo serikali inazidi kutia mkazo ili kusuluhisha hizi fraud ama scam ambazo zinasemekana zipo ndani ya Wizara ya Afya sasa hivi. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, na kuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Shilling, I repeat, every shilling contributed to the Social Health Insurance Fund must go towards legitimate, life-saving healthcare for the people of Kenya. On ensuring transparency and social accountability, we are committed to transparency, and that's why we have continuously published the list of health facilities paid by the Social Health Authority, even though we are not legally required to. This public Phased approach ensures the public can hold us and healthcare providers accountable. In that spirit, here is the current status of claims processing since Taifa Care rollout on the 1st of October 2024. The claim status for PHC, or the Primary Health Care Fund, which is free, which Kenyans access at level 2, level 3, and level 4 outpatient, and paid for by the government under the leadership of President William Ruto. The total claims submitted since October 2024, health facilities have submitted claims totaling 9 billion shilling to SHA. The total claims paid, SHA has paid out of that 9 billion, 7.7 billion to health facilities. We have the health facilities, their names, their bank accounts, and we can account for every shilling we have given to them. The balance, which is 1.3 billion, will be paid in the next payment cycle.
Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukakuwa na madeni ya bilioni 30 haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We will make sure the digital system, the digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals, and all the fake patients that are attempting to carry out fraud in our health sector. And I want to promise the people of Kenya, we have already closed close to 1,000 health facilities. We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them because it is criminal to steal money meant for patients.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya hii Wizara ya Afya ambayo inakumbwa na masaibu hasa pale ndani ya SHA. Hii SHA pesa zinasemekana ya kwamba zimekuwa zikipotelea mikononi mwa baadhi ya viongozi. Pesa ambayo imetolewa na serikali, mamilioni ya pesa ambayo imetolewa na serikali kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, unapata kwamba hizo pesa zimekuwa zikipotelea mikononi mwa baadhi ya viongozi. Kuna hospitali ambazo zimekuwa ni bandia, ghost hospitals, hospitali ambazo hazipo, na hizo hospitali zimekuwa zikipokea kiwango fulani cha pesa. Hizo pesa kumaanisha kwamba zimekuwa zikiingia baadhi ya mifukoni mwa hawa viongozi wakubwa ndani ya ile Wizara ya Afya. Na sasa ndio unaona kuna shinikizo kubwa kutoka kwa wananchi, kutoka kwa viongozi wakimtaka huyu waziri wa afya Mheshimiwa Aden Duale aweze kujiondoa, ama William Samoei Ruto ajue vile ambavyo atamreshuffle na kumuondoa katika ile wizara na kutafuta kiongozi mwingine ambaye atakuja kufanya kazi kikamilifu vile ambavyo inafaa. Kiongozi ambaye atakuja kukomesha hizi visa vya ufisadi, scam na fraud ambazo zinaripotiwa kila uchao ndani ya SHA. William Samoei Ruto ndio alibadilisha mambo ya NHIF na kuwaingiza wananchi kwa SHA. Na sasa unaona SHA imeanza kukumbwa na masaibu. Wananchi wanajutia ni kwa nini waliondolewa ile NHIF, kwa sababu hata kama kulikuwa na udhaifu na corruption ndani ya NHIF, William Samoei Ruto vile ambavyo angestahili kufanya ni kuhakikisha kwamba angekomesha hivyo visa vya ufisadi, kama tu vile ambavyo anasema kwamba atakomesha ufisadi sasa hivi ndani ya SHA. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hata kama tulihama kutoka kwa NHIF ambayo ilikuwa inasemekana ilikuwa na ufisadi, sasa hapa ndani ya SHA ndio ufisadi umezidi kabisa kuliko hata hiyo NHIF ya hapo awali. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi weaknesses ama upungufu ambao umeanza kuonekana sasa hivi ndani ya Wizara ya Afya kuhusiana na hizi scam, fraud na wizi wa mali ya wananchi ama zile pesa ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali ili zikawasaidia wananchi kule hospitalini. Je, unaona William Samoei Ruto anastahili kumbadilisha huyu waziri Aden Duale ama Aden Duale anastahili kujiuzulu Na kutoka ndani ya baraza la mawaziri la William Samoei Ruto. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla tutamatisha nakumbusha, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.